Before nifikirie hivyo, kikaamuka. Vile kiliamuka, kulikuwa na mawe, ilikuwa mawe kubwa, hata sijui nilitoa wapi nguvu. Nikachukua kile kimawe hivi, kwa bahati mzuri akarudi nyuma, sijui nini nilimtega, akaanguka kwa mtaro, ile mawe ikakuja ikapita. Sasa watu wakakimbia, wengine wakakimbia kwa ndani, wakasema kujeni Kiondo anataka kuua John. Wakakuja watu, maaskari wakakuja, wafanyikazi wakakuja, sasa wakakuja wakanishika. Okay, nilifanyika hilo hiyo siku kwa sababu huyo jamaa alikuwa anatesa watu, na watu wengine wakaniambia nitakubuyia chai, nitakubuyia soda, na nikawekwa mahali nyingine. Wengine wakanipata kwa hoteli mahali, wakaniambia kula lunch. Sasa na ikawa yule jamaa akienda kutesa mtu, walikuwa wanamwambia tutakuitia Kiondo. So hiyo ndio ilikuwa wimbo. Lakini sasa shida, nilikuwa nimeokoka. Na sio kuokoka, nilikuwa nahubiria watu huko ndani. Mafundi nilikuwa nikiwahubiria. Na kuna watu walikuwa wanajua mimi ni mhubiri, huanga nahubiri. Sasa hata kama waliniinua na nikawa hero, lakini sasa nikafika kwa nyumba, nikamwambia Mama Neema, unajua nilikuwa karibu kuua mtu, ningeua. Na nasikia niko guilt kabisa, hata siwezi kufanya kitu. Mimi niliomba, niliomba, nililia. Kuna pastor rafiki yangu alikuwa na kanisa pale chini Kabiria. Nikamwambia nipatie funguo niende nilale huko kanisani nikiomba. Nililala nikiomba, nililia. Nikamwambia Mungu nisamehe. Sasa na kuanzia hiyo siku nikafanya agano na Mungu, sitawahi dai mtu deni yangu na lazima. Hata wale watu ukiuliza bibi yangu atakwambia. Mtu akiniambia nitakulipa namwambia sawa. Akiniambia hana namwambia utapata. Hivyo tu. Kwa sababu kile kitu nilisikia, Mungu akaanza kunifundisha. Wewe unataka kusamehewa, lakini hutaki kusameheana. Bwana asifiwe. Na nikakumbuka mtu mmoja Yesu aliongea juu yake. Akaambiwa, akasema kulikuwa na watu wawili. Sasa huyu mtu mmoja alikuwa na deni ya mwingine, naye huyu mwingine alikuwa na deni ya huyu. Sasa mmoja akaitwa na tajiri yake, akaambiwa wapi pesa yangu? Alililia yule tajiri yake, akaanguka mpaka wafanyikazi wakamhurumia, na akaambiwa nimekusamehe, enda. Lakini alipofika kwa geti akakuta yule alikuwa na deni yake. Ukisoma maandiko inasema, ya Kizungu inasema alimsnatch. Kunisnatch mtu ni kurukia mtu. Unaona kurukia mtu unamshika. Akamshika, akamwangusha, akamwambia lazima alipe deni yake. Na wale wafanyikazi wengine wakarudi kwa tajiri yao, wakamwambia yule mtu ulisamehea dhambi amekuta mwingine ako na deni yake na anamlazimisha. Naye yule tajiri akasema mwiteni huyo mtu. Naye akashikwa, akaambiwa wewe sasa nilikusamehe dhambi kidogo na deni kidogo, deni kubwa, lakini wewe haukuweza kusamehe. Akasema ashikwe awekwe kwa wale wanaotesa. Bwana asifiwe. Na mahali tumesoma, tumesikia kwamba tusameheane kama vile Mungu anavyotusamehe. Bwana asifiwe. Kama unataka Mungu akusamehe, anza kusamehe siku ya leo. Na jambo ambalo nimejifundisha, Amekosewa ndiye anatengeneza room ya kusamehe. Sisi tulikuwa tumekosea Mungu, lakini ni Mungu alitengeneza environment ya kusameheana. Bwana asifiwe. Huyo kijana nawaambia, baada ya hapo kufanya hivyo nilifanya, tulikuwa tukikutana na yeye akiniona anapiga kona, tukikutana anapiga kona. Sasa siku moja nilimkuta pale BP. Sasa hiyo Mungu sasa, mimi Mungu sasa amenifanyia kazi nzuri sasa. Tukakutana naye pale BP, alikuwa ameumia mguu, hata hakuwa ananiona, hata nilimgonga nyuma nikamsalimia. Nikamwambia nini mguu imefanya? Akaniambia alivunjika. Mimi nikamwambia pole. Na vile nilimwambia tu hivyo, naye akanifungulia roho. Akaniambia sio kupenda kukuwa na deni yako, nilifanya vibaya. Nikamwambia hiyo mambo mimi nilimaliza. Bwana asifiwe. Tengenezea mtu yule ambaye amekukosea, mtengenezee room ya kumsamehe. Bwana asifiwe. Mwenye amefanya makosa hawezi akatengeneza environment ya kusamehewa. Mwenye amekosewa ndiye anatengeneza njia ya mwenye amemkosea amsamehe. Angalia vile Mungu alifanya na ile njia Mungu alitumia kutusamehe. Alikuja kututafuta, akatengeneza kanjia, akatengeneza nafasi mzuri, na akasema huu ni msalaba na hii ni damu imemwagwa. Yeyote ambaye anasikia atatubu dhambi zake akuje mahali hapa. Anza siku ya leo kama unataka uponyaji, na kusamehe ni kwa faida yako, sio kwa faida ya yule unayemsamehe. Bwana asifiwe. Usikubali kukosa usingizi kwa sababu ya machungu. Usikubali kugonjeka kwa sababu ya vile bwana yako alikufanyia, kwa vile jirani yako alikufanyia. Anza kutengeneza room ya kusameheana ndani yako. Na ukifanya hivyo, uponyaji wa kwanza unaanzanga katika msamaha. Uponyaji wa familia yako utaanza katika kusameheana. Uponyaji wako wewe na mzazi wako itaanza wakati utaanza kusameheana. Lakini kuna mtu anakaa huko ati mpaka mzazi wake ile siku atakuja kumwomba msamaha. Anza kutengeneza room yako wewe na mzazi wako kuongeleshana. Usingojee jirani yako ati mpaka siku atakuja kukuomba msamaha. Anza kutengeneza room kwa sababu ya jirani yako, vile atakuja kwako akuombe msamaha. Na kuna watu ambao wamekukosea na leo wanataka kukuomba msamaha, wanatafuta njia ya kukuomba msamaha, lakini kwa sababu hakuna ile room wanashindwa kukuomba msamaha. Anza kutengeneza room kwa sababu ya watu ambao wamekukosea, uanze kuwasamehe. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Ili tuweze kupata uponyaji. Kama hakuna msamaha, hakuna uponyaji. Na utakuwa unaomba, na kwa sababu hata unakoseanga Mungu, ukienda kwa Mungu kumwomba msamaha, msamaha haingii. Ama ni watu wangapi hapa hawajakosea Mungu? Tunakula fungu za kumi, tunakosa kutii Mungu. Mungu alituambia kitu fulani, tulikosa kutii. Alafu unaenda kwa Mungu, unaanza kumwambia Mungu ati last week nilikula fungu nisamehe. Unaenda kwa Mungu, unaanza kumwambia ati Mungu uliniambia kitu fulani na sikutii, ati Mungu nisamehe. Na Mungu akiangalia kunaye jirani yako Kusamehe. Una expect namna gani Mungu akusamehe? Si hata Yesu alisema katika ombi la Bwana, ati utusamehe makosa yetu kama vile tunavyosamehe wengine. Qualification ya kusamehewa na Mungu ni kusameheana. Anza siku ya leo. Anza kusamehe bibi yako, samehe mtoto yako, samehe wazazi wako, samehe majirani na mtu yoyote unajua ya kwamba amekukosea. Anza kutafuta hiyo room muweze kusameheana. Na ukifanya hivyo, hapo ndipo ufufuo unaanzia hapo, uponyaji unaanzia hapo, na kuendelea mbele kunaanzia hapo. Naye Mungu atakufungua katika vifungo ambazo umejifunga kwa makosa ambayo umekosea Mungu. Bwana apewe sifa. Wacheni tusimame. Nataka ujiangalie siku ya leo. Kuna jirani amekukosea, mtoto yako amekukosea, mzazi wako amekukosea, hata kwa nyumba labda hamuongeleshani, bwana yako amekukosea ama bibi yako amekukosea. Ukitoka mahali hapa, enda tengeneza room, muongeleshane na bwana yako. Enda tengeneza room, muongeleshane na bibi yako. Anza kutengeneza room kama vile Mungu alitengeneza environment ya kusameheana. Anza kutengeneza nafasi ya kusameheana, na uponyaji wako utaanza mahali pale, na Bwana atakubariki. Tuchukue mikono yetu juu tuweze kuomba. Na ninapoomba ujichunguze na uambie Bwana akupe hiyo neema ili uweze kutenda katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru mchana wa leo Bwana. Ni asante kwa sababu ya wakati wa leo Bwana. Ni asante kwa neno lako Bwana. Baba, tunaomba kusamehewa Bwana. Tunapowasamehe wengine Bwana, nasi Baba ukatusamehe Bwana. Neno lako linasema ya kwamba tukisema ya kwamba sisi sio wenye dhambi, tunadanganya Bwana. Wakati mwingine tunakoseana mtu na mwingine Bwana. Tuondolee machungu Bwana. Tuondolee bitterness Bwana. Tuondolee Baba ile hasira Bwana ambayo inaleta hali ya kugonjeka Bwana katika mawazo na katika mioyo Bwana na katika miili yetu Bwana, katika jina la Yesu. Tusaidie kusameheana Bwana. Tusaidie Baba kusameheana mtu na mwingine Bwana. Roho wa kusameheana Bwana ukaweze kuwa juu yetu Bwana. Neema ya kusamehe mtu na mwingine Bwana ikaweze kuwa juu yetu Bwana. Tutakase na utuoshe Bwana, ni kwa sababu wewe ni Mungu mwema, na ni katika jina la Yesu Kristo kuomba na kuamini. Amen. Barikiwe sana.